Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume sallam, man qutila duna malihi, atakayeuliwa kutetea mali yake fa huwa shahidi. Imerudi tena hii ambayo tushaisema kule. Wa man qutila duna damihi fa huwa shahidi, na aliyeuliwa kutetea damu yake basi naye ni shahidi. Yeye anajitetea asiuliwe, matokeo yake kaua, sababu anayekuja anakuja na silaha ya kukuua, wewe utakwenda na mikono. Labda uwe mpiganaji mzuri, kwamba una uwezo wa kumkamata na panga lake au na bunduki yake, ukamkwepa ukampiga mateke, lakini kaja na panga toka na shoka, mpata mpatae kakuwahi sawa, ukimwahi umemdhibiti. Unaweza kumpiga kwenye bega, kwenye mkono, imeshindikana, ukampiga kwenye shingo, kafulia mbali, potelea mbali. Yeye alikusudia kukuua. Utajitahidi wewe ujitetee, lakini ukiona na mambo yamekaa vibaya, ndio mpelekeshe hivyo hivyo. Kakuvamia na maslahi nyumbani kwako, zima taa, kaa na manati, tandika moja ya jicho, sawa sawa, barabara chochote kile, kwa sababu na wewe unajitetea. Waman kutila duna damihi fa huwa shahid, atakayeuliwa kwa kutetea damu yake, basi naye akifa atapotea. Waman kutila duna dinihi, na aliyeuliwa kwa kutetea dini yake, fa huwa shahidi, naye vile vile ni shahidi. Kama hivyo unalazimishwa kuabudu kitu ambacho wewe ukitaki, vinginevyo unapigwa na nini, ukapambana nawe, katika kupambana ukaua. Ingawa hapa unayo njia nyingine, unaweza kufanya vile kwa kuokoa maisha yako, imani yako ikawa qalbuhu mutma'innun bil imani, lakini si lazima, unaweza kupambana sasa mimi bado ukawa ni mtu wa maana na ukaipata daraja. Waman qutila duna ahlihi, na aliyeuliwa kutetea familia yake, fa huwa shahidi. Ndio haya tunasema, kuja watu wataka kumbaka mkeo, kumbaka binti yako, au kumchukua akaondoka naye, ukapambana mpaka ukafa, vile vile ni shahidi. Wazazi, watoto ukawatetea. Hadithi rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Abu Daud na Tirmidhi, na wakasema, akasema Tirmidhi hasa waqala, hakuweka alifu, hakusema waqala au kwa ukaweka alifu kwenye la. Na tumesema Tirmidhi akisema hadithun hasanun sahih anakuwa na moja ya namna mbili. Tulifundisha kwenye musalah hadithi katika darasa zetu hapa, na tumekuwa tukikumbushia kwamba ama imekuja kwa njia mbili, njia moja imekuwa daraja la hasan na njia moja imekuwa daraja la sahihi, kwa hivyo akaita hasanun sahih. Au imekuja kwa njia moja, lakini kuna mtu mmoja mle ndani ana daraja, wengine wanamuita wanampa daraja la hasan na wengine wanampa daraja la sahihi, kwa hivyo inakuja kwa njia.